من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza habari zinazowahusu Waislamu, habari zinazowahusu Waislamu na vipi Waislamu wamewaeka cheo gani mashehe zao, mashekhe wamewekwa cheo gani na wafuasi wao. Sasa tunafundisha. Kwanza Bwana Mtume anasema kila mwanadamu ni mkosaji, kila mwanadamu ni mkosaji. Hakuna mwanadamu ambaye hatoingia kwenye makosa. Kwa hivyo wewe mshabiki wa dini au wewe mwanafunzi wa shekhe, hilo ujue kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Sio kwa sababu huyu ni shekhe wako wewe, kwa hivyo atakwenda vizuri, unamtoa katika kundi la kukosea. Hapana, anaweza kukosea vile vile. Na pia kuna adabu za ndani ya dini, kuna adabu za Kiislamu. Telmidhi, mwanafunzi, huruhusiwi kumsemea shekhe, huruhusiwi kumsemea shekhe ila kwa ruksa yake, au lile jambo atakapolizungumzia yeye kwanza. Alizungumzie yeye, halafu wewe uyasikilize maneno yake na uyasikilize na maneno yanayotokea sehemu nyingine. Ukiona kwamba maneno ya shekhe wako ni muwafaka tena kwa uadilifu, hapa sasa na wewe unaweza kuingia katika kumtetea shekhe wako. Na ukiona kwamba hapana, pamoja na kwamba ni shekhe wako, lakini mambo yalivyojitokeza bado shekhe wako unahisi ndani ya moyo wako kiuadilifu, unaona kwamba shekhe wangu kakosea, wewe juu yako unyamaze. Lakini hakuna anayeruhusiwa kusema matokeo yaliyomtokea shekhe wake akatangulia yeye kuyasema bila ya shekhe mwenyewe kutangulia. Kwa lolote litakalotokea kwako wewe likamtokea shekhe. Kwa hivyo wewe mwanafunzi unatakiwa, sio wewe ndio uwe wa mwanzo kumsemea shekhe. Shekhe anaweza kuwa wa mwanzo kukusemea wewe. Tatoa mfano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti alitokea mtu akakojoa ndani ya msikiti. Alipokojoa, maswahaba radhiallahu anhu wakataka kumchukulia hatua. Kila mmoja sasa akawa yuko tayari amchukulia hatua. Mtume alikataza, sema a, hapana, tumefahamiana. Tena akatoa amri pale alipokojoa yule bwana, akawaamrisha watu wale wale maswahaba waliotaka kwenda kumdhuru, akawaamrisha akamwambia, nendeni katieni maji pale, katupieni maji. Kwa hivyo hii inaonesha mfuasi au sahaba hakuwa na ruhusa ya kutoa maamuzi yoyote mbele ya Mtume. Na hivi ndio inavyotakiwa sisi Waislamu. Asitokee telmidhi yoyote, mwanafunzi yoyote, au akatokea mpenzi yoyote wa shekhe akayazungumza mambo ya shekhe, ama kumlaumu ama kumtetea bila ya ruhusa yake, au yeye akawa ndio wa mwanzo kuyasemea mambo ya shekhe. Hauna ruhusa. Mafunzo ya Kiislamu yanakataa, na amri iko pale pale, maelekezo yako pale pale. Bwana Mtume kasema kila mwanadamu ni mkosaji, kila mwanadamu ni mkosea. Kwa hivyo wewe mwanafunzi, hili lazima liweko kwako. Usifikirie kwamba eti kwa kuwa ni shekhe wako na anayasema maneno mengi mengi nje na mawaidha yake mazuri, sasa wewe ukamfuta katika wakoseaji, naye anaweza akakosea vile vile. Sisemi kwamba naunga mkono kwamba Sheikh Walidi au mwingine yoyote kwamba kaingia ndani ya makosa. Hapana, ninachokifundisha hapa ni kwamba telmidhi hana haki kulisemea jambo la shekhe bila ya ruhusa yake yeye mwenyewe. Wewe leo unaweza kusema nje huko, unaweza kusema kwamba bwana we kachukuliwa hatua, mfano kachukuliwa hatua Sheikh Walidi, wala hakuitwa kusikilizwa, wala hakufanya hivi, wala hakufanya, kumbe kaitwa, kaelezwa, na haya mambo yeye anayajua, lakini wewe hujui. Sasa ukaingia tu mambo ya namna hiyo kichwa kichwa, hapa sasa wewe utakuwa unasababisha vurugu kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo tunasema telmidhi yoyote hawezi kulisemea jambo la shekhe wake, hawezi kulisemea jambo la kiongozi wake bila ya ruhusa yake yeye mwenyewe. Ikiwa mwenyewe shekhe kaamua kunyamaza katika jambo lililomtokezea, sasa na wewe unawajibika kunyamaza.
Kila litakalotokea sijui, kwa sababu shekhe hajakuamrisha wala shekhe hajalizungumza. Hujui mambo yako mawili, eh? Mtume kasema kuna mambo ya ndani na kuna mambo ya nje. Sasa sisi tulioko huku wengi wote tunajua mambo ya shekhe ya nje, lakini ya ndani hatujui. Na tutaonesha hapa mfano. Kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa kwanza katika kukosea alikosea Nabiullahi Adam. Sababu ya kuteremshwa huku ni kwamba Adam alifanya makosa. Tumefahamiana? Kwa hivyo kila mwanadamu. Sasa je, shekhe wako au kiongozi wako wa kidini, haiba yake na heshima yake katika Uislamu inafika ya Adam? Adam kakosea. Kwa hivyo na shekhe wako anaweza akakosea vile vile. Usiwe wa mwanzo, muache kwanza shekhe wako aseme, ajitetee au aseme mambo yalivyo, halafu wewe sasa ndio, sio wewe wa mwanzo. Ni makosa telmidhi au mwanafunzi yoyote mwingine eti kuyasema mambo ya shekhe yaliyomtokea au yaliyompata, akasema akayasema yeye bila ya ruksa ya shekhe. Wewe na mimi tunatakiwa tunyamaze mpaka shekhe atakapoturuhusu kwamba jamani, hili lisemeni hivi, au atakaposema mwenyewe kwamba jamani, hili jambo kwangu mie liko hivi, liko hivi, liko hivi, hapo sasa wewe unaweza kusema. Lakini kuripuka kwa wa mwanzo ni makosa, kwamba shekhe wangu hawezi kufanya hivi, shekhe wangu kosa hili hawezi kufanya. Nuhu alayhi salatu wasalam kafanya kosa, Adam kafanya kosa, ndio tukashushwa. Tumefahamia? Nuhu kafanya kosa, ndio tukashushwa. Allah kaamua kumtia mtoto wake motoni, yeye anasema hapana, mie hilo si riziki nalo, kosa. Yunusu mpaka akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadhalimin, mimi nimekuwa miongoni mwa wadhalimu. Sasa je, unasemaje Yunus na shekhe wako, Yunus na kiongozi wako wa dini wakoje na Yunus ukiwalinganisha? Lakini Yunus kafanya makosa. Daud alayhi salatu wasalam naye vile vile kafanya makosa. Tumefahamu. Kwa hivyo Mtume anasema hakuna yoyote, madhali ni binadamu ataingia ndani ya makosa tu. Kwa hivyo wewe usishangae kwamba kusikia nani shekhe wako labda kakamatwa na kosa hili au kakamatwa na hivi au kakamatwa na hivi. Wewe usishangae kwa sababu shekhe wako ni binadamu. Na ikiwa hawa mitume tunaowazungumza mpaka wengine wakafika kusema kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadhalimin, anakiri kwamba yeye amekuwa miongoni mwa watu waliojidhulumu, kachanganyika na madhalimu, yumo ndani ya hali ya udhalimu. Sasa je, shekhe wako, je, shekhe zetu, yanaweza katokea. Ibrahimu alayhi salatu wasalam naye vile vile kashikwa na makosa. Kwa hivyo makosa ndio mfumo wa kibinadamu. Na nikisema hivyo watu wasije wakasema kwamba eti na mdofu Sheikh Walid. Mimi Sheikh Walid namheshimu, tena namheshimu kweli kweli, na hata madarasa yake mimi nilikuwa nafuatilia na naona ni madarasa ambayo yenye faida kwa umma. Lakini pamoja na hayo katajwa kama ni mkosaji. Sasa mimi siwezi kwanza nikaingia moja kwa moja nikamtetea kwamba huyu haiwezekani, wameamua hivyo. Walioamua na wakatoa hivi ni viongozi wenzake wa dini wanaofahamu sheria, na wewe hujui. Pengine walishaitana, alishaambiwa na akakiri makosa, lakini wewe hujui. Sasa ndio unapita unasema unavyotaka wewe. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu inakataza mwanafunzi kuyazungumza mambo ya shekhe yoyote yakiwa yana matatizo kwa shekhe au hayana matatizo kwa shekhe bila ya idhini yake. Maswahaba walitaka kwenda kumpiga mtu ambaye kakojoa msikitini, lakini Mtume akakataza, akasema hapana. Walitaka kuamrisha wao kwa fikira yao, huyu mtu kafanya makosa, kwa hivyo wanataka kwenda kumwadhibu, lakini Mtume akasema a, mwacheni amalize kukojoa. Baada ya kumaliza kukojoa, wakaambiwa maswahaba, haya, katieni maji pale. Kwa hivyo si ruhusa kumtangulia shekhe katika jambo la kutamka, na hata katika kutembea wasimtangulie watu kiongozi wao wa dini. Kwa hivyo hii ndio inavyotakiwa kwa kiongozi. Wewe tilmidhi hauwezi kusema shekhe wangu kafanya hivi, akafanya hivi, alikaa hivi, hana makosa yeye, basi ameonewa, amefanya. Je, kakuruhusu yeye? Alikuthibitishia wewe kwamba yeye hakufanya makosa? Sasa sisi matilmidhi, sisi washabiki, tusiwe wa kwanza, hatuna power ya advocate Kwa sisi maadvocate eti kuwatetea mashekhe. Hiyo sio yetu sisi. Na tujue ikiwa manabii ndio hawa. Musa aliua, Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Ye kaua. Je, Walidi kashikwa na kosa la kuua? Je, na mwingine kashikwa kwa kosa la kuua, lakini Mtume Musa aliua, alimpiga ngumi mtu mpaka akamuua. Hizi ndio na Mtume anasema kila mwanadamu ni mkosefu tu, atakosea tu. Sasa wewe ukijitia kimbelembele kana kwamba vile shekhe wako hawezi kukosea, utakuwa wewe ndio wa kwanza umefanya makosa, tena makosa yako makubwa pengine kuliko aliyofanya shekhe. Pengine shekhe aliyofanya tayari ameshakiri kwa wenzake, kwa viongozi wenzake, jamani, mimi hapa kweli nimefanya makosa. Haujui, na hawezi shekhe kama ameitwa na wenzake akaambiwa akaekwa, halafu shekhe hajakwambia wewe mwanafunzi kwamba bwana nimeitwa nikaambiwa hivi na kweli hawezi kutangaza mambo kama hayo, kwa sababu yeye mwenyewe shekhe anajua tayari amefanya makosa. Kwa hivyo hili ndio darasa letu tunafundishana hivyo. Mwanafunzi, telmidhi yoyote, usiyazungumze mambo ya shekhe ikiwa hivi hivi, au kayatia ndani ya video au kayatia popote kumsemea wewe bila ya ruksa yake na au bila ya yeye mwenyewe kuanza kuyasema. Hauna ruhusa, hauna ruhusa. Wala usilaumu wengine bure, wewe mwenyewe ndio wa kwanza kuingia ndani ya makosa. Hizi ndio hali. Haya, kwa mitume tumeshaonesha namna alivyofanya makosa. Wengine wameua kina Musa, wengine mpaka wamekiri wenyewe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na kila mwanadamu ni mkosaji na washakiri hawa. Sasa tuwatizame masahaba. Tunaamini kwamba hali za masahaba na hali zetu ziko tofauti. Wenzetu wako mbele zaidi kiimani, wenzetu wako mbele zaidi kitabia, wako mbele zaidi katika mambo ya matendo, wako mbele. Masahaba wako mbele. Wala sisi tuna imani kwamba sisi hatuwezi kuwa sawa sawa na masahaba. Masahaba wako mbele sana. Lakini pamoja masahaba wako mbele radhiallahu anhu, lakini na wao ni wakosefu vile vile, wamefanya makosa vile vile, tena mazito kuliko tunayofanya sisi, mimi na wewe. Wao ni masahaba, walitakiwa wasifikie hatua yayo ya hayo makosa walioyafanya, bora tungefikia sisi, lakini wamefikia makosa makubwa mno. Lakini pia si ajabu, kwa sababu mtume wetu ameshasema kwamba kila mwanadamu ni mkosaji tu. Sasa wewe fikiri, mimi nikuulize, kuna masahaba wamepigana Badri, kuna masahaba wamepigana Uhudi, kuna masahaba wamepigana Handaki. Unasemaje? Hiyo si sadaka kubwa kwa wao? Si ushujaa mkubwa? Si kheri kubwa kwao? Lakini ndani ya masahaba hawa hawa, ndani ya masahaba hawa hawa walikaa siku moja wakasemaje? Uislamu bwana tatizo. Hawa waliopigana Uhudi, waliopigana Handaki, wakapigana Badri, miongoni mwao wengine walikaa wakafanya shura. Shura yao wanasema kwamba sisi sasa hatuko tayari kufuata Uislamu. Hii ndio shura. Na mashekhe wakikuulizeni hao wajibuni kama sio sawa. Sasa tufanyeje ili tuwe mbali na Uislamu? Lazima tumuue Mtume. Masahaba Ahlu Badri walikuwemo, si ajabu. Handaki walikuwemo. Hivi vyote ni vita vya jihadi, na hawa inasemekana wengine walikuwemo katika vita hivyo. Lakini masahaba hawa hawa ndio walikuja wakakaa sasa, sema aha, sasa bana mambo yameshakuwa makubwa, sisi hatuyawezi tena. Tunachosema hapa sasa, njia gani tutafanya sisi mpaka tumuue Mtume? Asahabu. Sasa ikiwa masahaba anafika hapa, wewe unapata tabu kwa Sheikh Walidi, unapata tabu kwa Sheikh Kurwa. Kwani hao nani? Ye nani? Sisi nani? Mpaka wewe unapata tabu, kaonewa, hakufanyiwa hivi, hakufanyiwa uadilifu, manake ilikwenda hivi, ilikwenda hivi, sisi tunanufaika. Sasa hawa masahaba, tizama namna walivyochupa mipaka. Walikaa wakasema, sasa hapa sisi hatutoweza kufanya tunavyotaka mpaka tumuue Mtume. Wakati huo walishamuua Hassan mjukuu wa Mtume, na Mtume alisema huyu Hassan atauliwa na madhalimu. Madhalimu wenyewe sio Wayahudi, madhalimu wenyewe ni masahaba radhiallahu anhu. Na kweli katokezea mbinu za masahaba, wakamuua Hassan, wakamuua Hussein, wote hao masahaba binadamu. Ndio maana Mtume anasema kila mwanadamu ni mkosaji.
Sasa wewe usije ukaona eti shekhe wako kaambiwa hivi kaambiwa hivi, ikawa sasa ukaja juu kana kwamba naye huyu masumina, yeye katangazwa hana makosa. Yeye nani? Pengine hata haya pengine unayoyasikia wewe, sizungumzii kwa Sheikh Walid, na nazungumza kijumuiya kwamba unaweza ukafikiria mtu kaambiwa madogo, kumbe ana makubwa kuliko hayo. Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu ndio kamhifadhi. Kwa hivyo ni makosa telmidhi kuyazungumza mambo ya shekhe bila ya ruhusa yake, haitakiwi. Kumtangulia shekhe bila ruhusa yake haitakiwi. Kwa hivyo tunasema yule aliyekuwa Muislamu wa haki, lisije likatokea shekhe kwa shekhe wake halafu yeye ndio akawa mwanzo kumtetea shekhe wake. Hauna pawa hiyo, hauna pawa hiyo, hauna ruhusa hiyo. Kama ni shekhe ikafanyiwa sivyo, yeye mwenyewe kwanza ajieleze. Tumefahamiana kwamba jamani, watoto wangu, wanafunzi wangu, mimi kitendo nilichofanyiwa nimefanyiwa cha dhulma, mimi makosa haya sina, sikufanya makosa haya. Lakini anatokea mtu anasema moja kafanya hili, mbili kafanya hili, tatu kafanya hili, nne kafanya hili, tano kafanya hili, halafu wewe yote unasimama wewe telmidhi, mwanafunzi, unasimama wewe kutetea haya. Nani kakuruhusu? Shekhe wako kakuruhusu? Kakuruhusu? Je, yeye hayumo katika ambao kila mwanadamu hufanya makosa, yeye hayumo, umemtoa? Sasa hawa masahaba radhiallahu anhu, tena wapiganaji wa Handak, wapiganaji wa Badri, wapiganaji wa Uhudi, wamekaa wakasema sasa hakuna jengine hapa. Washaua, Uislamu hawautaki tena, na ndio mambo ya kibinadamu. Si ajabu bwana, si ajabu. Ubinadamu ndio ulivyo, ubinadamu ndio uko hivyo, maumbile ya ubinadamu Allah kaeka hivyo, wala si mpango wa kurwa. Wanasema maswahaba hapa sasa lazima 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 Mtume Muhammad tumuue. Wanaosema hivyo ni ashabu nabii, watumishi wasaidizi wa Mtume, rafiki zake, wamepigana vita mbalimbali, lakini nyoyo zimebadilika. Sasa wanasema lazima Mtume tumuue. Tutamuuaje? Sema tujenge msikiti. Tukishajenga msikiti, siku ya kuja kufungua huyo, sisi tuingie na panga zetu, tumpige tumkate mpaka katika amalizike hapo, na hapo sisi tutakuwa tushamaliza. Kila mwanadamu ni mkosefu eh? Kila mwanadamu hukosea. Sasa na hawa masahaba, je, utanambiaje sasa? Hawakukosea eh? Kwa sababu unawapenda, hawakukosea. Hivi walivyofanya ni sawa mpango huu. Na kama si nusura ya Mwenyezi Mungu, kama si nusura ya Mwenyezi Mungu, ndani ya historia yangeonekana kwamba Mtume ameuliwa na asabu zake, tena ameuliwa kwa mapanga, kakatwa kila sehemu. Kwa hivyo hizi ndio hali za binadamu, na haya waliofanya hawa masahaba pia si ajabu eh? Wewe utaona ajabu kwa sababu hujazama katika kuangalia. Si ajabu kwa sababu hawa nao binadamu walikuwa wakifanya mambo kwa sababu maalumu. Kwa hivyo shekhe anaweza kuwa anasema maneno mengi tu, lakini kwa sababu maalum. Na sisi wanadamu ujue kabisa kabisa hawa mashekhe zetu tunawajua kwa nje, ndani hatujui. Kila mmoja undani wake anaujua mwenyewe, sisi ndani hatujui. Kwa hivyo tusihukumu mpaka ya ndani, wakati ya ndani hatuyajui, tunayajua ya nje. Tusitoe hukumu sisi bila ya amri zao. Akikwambia shekhe, bana, mimi natangazwa hivi natangazwa hivi, lakini mwanafunzi wangu nakwambia haya mambo mimi sina, hii fitna imetoka hapa, imetoka hapa, imetoka hapa, imetoka hapa. Ehe, mwambie sasa, je, shekhe niseme? Akikwambia sema, sema, umepata ruhusa kwake. Lakini sio uchukulie kimbwambwa king'ombe ng'ombe kwamba bana huyu bana tumefaidika, tumefanya hivi, tumefanya hivi, basi ukajisemea bila amri ya shekhe, ni kosa. Tena ni kosa kubwa sana, sio dogo, kubwa sana. Na la mwisho tunasema katika mambo tunataka uadilifu. Uadilifu ni kitu muhimu sana na Qur'ani inafundisha uadilifu.
Tumefahamiana. Na siku za nyuma tulisema ndani ya hii ya mwezi huu huu tulisema yoyote ambaye ndani ya mambo yake atakosa uadilifu, atakosa kufanya haki, akaondoa haki, asifanye haki, akaondoa uadilifu, basi mwisho wake ni mbaya tu, mwisho wake ni mbaya tu, na hata mkampenda watu wote, lakini itakuja kuwa hasara. Kwa hivyo tunachosema mpaka sasa tunamalizia kusema kwamba kila mwanadamu ni mkosaji na mkosaji anaweza kukosea yoyote. Tumefahamiana. Kwa hivyo hatukatazi kuwasemea mashehe zetu, hatukatazi kuwasemea mabwana zetu, haikatazwi, lakini mpaka kwa ruhusa zao. Wewe usio katoka tu ni shabiki wako ukasema alikuwa apewe huyo, alikuwa apewe hata wiki 2, apewe mwezi 4, afanywe hivi, lakini hayakufanywa yote. Huo wewe utakuwa wewe unaleta fitina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitina ndani ya jamaa yetu, ndani ya jamii yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.